Ambao amelelewa na pande zote mbili, baba na mama, na mtoto aliyelelewa na bibi na mtoto aliyelelewa na mama peke yake, hao ni tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Unajua sometimes baba ni baba, haijui mtoto akilelewa na baba na mama, kuna ile mtoto anakuwa na hofu ya baba.
Yeah, very true.
Unajua eh?
Very true.
Sometimes kuna jambo mtu anataka kufanya hivi baba akijua, yani kuna hofu fulani ya baba, kuna sauti ya kiume ikiwepo kwenye nyumba, kuna fia mtoto, kuna vitu fulani hawezi kuvifanya.
Ambayo inakuja pale.
Mama siku zote, mama ni mtu mwenye upendo, umeelewa? Hata kama kitu atamruhusu bwana, nenda tufanya, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo sometimes watoto wanaharibika kutokana na upendo ule wa mama, kwa sababu bwana, acha nimruhusu mtu afanye.
Yeah.
Mama, nitaenda kulala kwa rafiki yangu siku mbili. Ah, sawa, nenda tu, anamruhusu tu.
Yeah. Amruhusu sababu anahisi labda kutomfanyia hivyo kutafanya labda aweze kumiss nafasi ya baba yake. Kwa ili kuifeed vizuri basi anatoa hizo go ahead kwenye baadhi ya mambo.
Ehe, bwana. Yes. So kwa baba pia tunataka information, unaenda kulala huko unafanya nini?
Yeah.
Unajua eh? Yes, nataka kufahamu.
Kwanza maana unajua mzee tu akuangalia tu hivi. Jua hapa tayari imeshatindinganya hapa.
Yeah, umeona?
Hapa nishaharibu tayari. Haitaki details nyingi.
No. Yeah.
Yeah, very true.
Kwa hiyo yani kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kuchangiwa. Nadhani kwenye upande wote mbili, upande wa wanaume na upande wa wanawake pia.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.